Tumelala saa 3. Tumefika ile nimelala tu hivi kama dakika 5 ni nyingi.
Mm.
Kale ka upepo kakaja. Maana kanakujaga upepo.
Mhm. Kwa ubaridi. Mm.
Kukapoa.
Mm.
Mara kidogo nikasikia kama kishindo mtu amekanyaga huko kwa nguvu huko nje. Puh.
Mm.
Nikashtuka.
Mm.
Nikaamka nikakaa. Yule baba akaniambia ujambo.
Mm.
Nikamwambia sijambo.
Alikuwa na muonekano gani?
Mara katoka pembe.
Mm.
Hapa hivi kwenye hiki kitambaa ikatoka pembe.
Mm. Mm.
Zilivyotoka zile pembe nikaogopa. Sema naongea na nani tena hapa?
Mm. Mm. Mhm.
Zile pembe zikaja. Yaani kama hivi zimekuja, ziko hapo machoni kwangu.
Mm. Mm.
Naziona, kaniambia ndo tunaondoka hivyo.
Mm.
Kule kule usiku nikilala naona mtu huyu hapo amesimama hapo. Amevaa mavazi meupe, ni mrefu.
Usiku.
Usiku.
Anakujaje huyo mtu?
Anakuja, yani wewe ukishtuka unamkuta yuko hapo. Sijui aliingia saa ngapi.
Mm. Mhm.
Anakuja amesimama hapo.
Mm.
Ananinyoshia mkono.
Mm.
Twende. Naambia niende wapi? Sasa tunagombana katika ulimwengu wa roho.
Anakusemesha?
Ananisemesha na ananiambia twende.
Mm.
Naambia twende wapi? Amevaa barakashe na ni mrefu.
Mhm. Mm.
Sasa nikimwona vile nabaki natetemeka.
Tetemeka. Mm.
Nikimgusa mamangu mdogo hivi hasikii.
Mm.
Nikimgusa hivi hasikii.
Mm.
Ni nini? Nikifanya hivi yule pale nyuma hivi ana magrupu.
Mm. Mm. Ana magrupu yaje?
Yaani kama watoto watoto, kama yani kama vijana vijana.
Anao, yani ana watu wengine. Mhm.
Twende.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything. Karibu sana kipindi cha Mikasa. Utaratibu ni ule ule, tunakutana na watu ambao wana vitu fulani ambavyo wamevi experience katika maisha yao ambavyo sisi hatujavipitia au wewe hujavipitia hapo. Kwa hiyo kupitia vitu vyao ambavyo wanakuwa wamevipitia, sisi tunakuwa tunapata mafunzo, tunajifunza, tunafahamu kuna wenzetu huwa wanapitia changamoto fulani. Shetani huwa anawapitisha watu kwenye vitu fulani, huwa anawafanya watu wapate shida fulani katika maisha yao. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo huwaga tunajifunza. Kwa hiyo karibuni sana, bado niko Arusha, Usa River, niko na dada yangu leo hapa. Na huyu dada kwa kifupi tu ni kama ambavyo ulisikiaga story ya kijana mmoja anaitwa Dani, Pastor Dani ambaye alikwenda Kenya. Alisema walikuwa na kanisa lao pale Arusha ambako kuna mchungaji wao alikuwa anaitwa Ruthi. Ruthi ni kama alikuja kuwauza hivi nchini Kenya, na lengo lake lilikuwa ni baya, ambalo wao waliambiwa kuna vitu fulani lakini vikawa viko tofauti. Sasa kwenye ile safari kanisani pale walitoka watu kadhaa ambako walikwenda kule, lakini walivyofika kule kila mmoja alikuwa kwa upande wake, hajui mwenzie yuko wapi na mawasiliano kulikuwa hakuna. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao walikwenda pia ni pamoja na huyu dada. Huyu pia sasa naye ana mkasa wake, ana stori yake. Kwa hiyo yuko hapa atatufahamisha mambo mengi zaidi ambayo kayapitia. Dada kwema?
Kwema.
Salama. Bwana Yesu asifiwe.
Salama kabisa. Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jenny.
Mm.
Naitwa Jenny Steven Makonga.
Mm. Mwenyeji wa huku huku.
Huku ni mhamiaji.
Mhamiaji.
Ya.
Yeah, okay.
Mimi natokea Moshi.
Moshi sehemu gani?
Moshi Machame.
Ah, Machame kubwa.
Machame huko mashambani.
Ah, mashambani shambani. Pembeni pembeni kidogo. Machame hivi kule ni kilimo maarufu ni nini?
Vyote vipo.
Vyote vipo?
Kasoro mpunga.
Ah, mpunga tu. Kwa mahindi, maharage.
Kasoro mpunga. Mahindi hapo, maharage, mbaazi, ndizi ndo za kushanta.
Mm. Nyingi.
Kabisa.
Mbege.
Zipo.
Hivi mbege ni pombe?
Kule ndo kiwanda. Hapo ndo sijajua.
Eh. Sawa, sasa tuanzie safari yako sababu Dani alituelezea kwa yeye upande wake, zilianza mambo ya kiimani kwanza. Ilikuwaje mwanzo kwanza? Tuanzie mwanzo kabisa.
Mwanzo kabisa.
Eh.
Sasa sijui nianze kuwa aha.
Kabla ya safari. Eh.
Sawa, katika safari hii ya changamoto au katika safari ya maisha tunayoishi kwa sasa hivi.
Mm. Mm.
Kipindi hicho nakumbuka ni kipindi ambacho napenda ningeanzia kwamba kipindi nikiwa darasa la
Mm. Mm.
6.
La sita. Okay.
Mwaka 2000 na ngapi hiyo?
Mm.
Kwenye 2000, hapana, sio 2000 na mwaka 99.
Mm. 99. Aha.
Nilikuwa naishi na bibi yangu baada ya kutoka huku Arusha, maana mimi nimezaliwa, mamangu alikuwa anaishi humu Mount Meru.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya mama kupata ujauzito kajifungua Mount Meru pale,
Mm.
tukakaa kidogo Arusha. Nilipofika kama miaka 5 ikabidi nirudi kwa bibi.
Ah, kwa bibi.
Kwa hiyo nilivyorudi kwa bibi kule Moshi nikakaa, ndo nikaenda kuanza shule kule.
Mm.
Mama akaondoka kwenda kutafuta maisha.
Okay.
Kwa hiyo nimekaa pale na bibi, nimekaa mpaka darasa hilo la ngapi, la 6.
Mm.
Ndo sasa changamoto zikaanza. Si unajua wakati ule wa balehe, unakuwa kwa sasa mtu mzima.
Je, unakuwa kuwa kijana. Mm.
Basi tumekaa pale, kukawa kuna jirani yetu, ni mbaba tu wa rika.
Mm. Ndio. Mm.
Akawa kama vile ana mambo ya ajabu ajabu, tuseme mambo ya ajabu ajabu, unaelewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitoka shule nikirudi yuanivizia, maana kule kuna migomba mingi.
Ndio. Eh. Eh.
Kwa hiyo ananivizia. Wakati ananivizia mimi akaniambia, bwana mimi nakupenda.
Mm.
Mimi nikamwambia kwa kweli siko tayari kwa wakati huu kwa sababu bado mimi ni mdogo.
Mm.
Akaniambia hamna, wakati huu hapo ulipofikia kwa kweli hapana, umeshakuwa mkubwa, maana kama nikuvunja ungo umeshavunja ungo.
Mm. Ndio.
Nikamwambia hapana, mimi kwa kweli kwa hapo siko tayari.
Mm. Ndio.
Basi nikakaa. Baada ya kukaa pale nikamtoroka kwanza, nikaondoka, maana alikuwa ameshanishikamata mkono.
Okay.
Nikakimbia, nikawa napiga kelele.
Ulikuwa umetoka shule? Mhm.
Basi nikafika karibu na nyumbani, bibi alikuwa kama yuko shambani maeneo hapo hapo nyumbani.
Mm.
Kasikia vile nilivyokuwa nakimbia napiga.
Kelele.
Ni nini? Nikamwambia hamna.
Mm.
Sikutaka kumwambia pale, maana alivyosikia kwamba bibi anaita ni nini, yeye akarudi kama anakimbia.
Mm. Akakimbia. Eh.
Basi nikaja nikafika karibu, nikamwambia bibi nitakwambia, huku machozi yanabubujika.
Mm. Unalia. Mhm.
Kafika pale, nimefika mahali pale, bibi akaniita ndani, akaniambia njoo kabla babu hajafika nani nyumbani.
Mm. Mm.
Basi kafika pale akaniambia vipi, mbona kama sikuelewi, daftari nimeacha huko, kila kitu nimekitenga huko, kwa sababu nilivyong'ang'ana kutoa ule mkono mimi mkoba nikatupa huko.
Mm. Okay. Kakimbia. Mm.
Fika nyumbani, bibi kaniuliza ni nini, nikamwambia bibi, sasa hivi siwezi nikakwambia, hebu niache kidogo nitakwambia.
Mm.
Bibi kweli akanivutia muda na kasi, akaenda akakatia ng'ombe majani, kamaliza.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye akaja, hebu njoo, umeshakula?
Mm.
Nikamwambia yes, nimekula. Hebu niambie ni shida gani ilikupata?
Mm.
Nikaanza kumwambia bibi, unamwona baba fulani
Mm.
amenisumbua sana. Kakusumbuaje?
Mm.
Kaambia baba fulani kaniambia hivi na hivi na hivi. Kipindi hicho sisi tulikuwa ni wajinga.
Eh.
Ukiambiwa nakupenda unaogopa kwamba neno la kupenda linatoka wapi?
Ah, okay.
Ndio hivyo amekwambia.
Mm.
Naomba nimfuate. Nikamwambia bibi usimfuate, maana sio leo wala jana.
Mm.
Ni siku nyingi tu ameanza kunifuata, lakini mimi nilikuwa nafanyaje? Namkataa.
Mm.
Kaniambia sasa wewe unataka tumfuate au tusimfuate?
Eh.
Nikamwambia hebu msubiri kwanza.
Mm.
Nikakaa vizuri.
Mhm.
Nikamwambia lakini bibi, hebu niambie
Eh.
maana ya kupenda ni nini na maana ya kuvunja ungo ni nini?
Mm.
Ijapo nilikuwa sijui, kwa sababu mimi kwa hapo mimi nilikuwa bado sio mwenyeji wa hivyo vitu.
Ulikuwa hujui? Mm. Eh. Mm.
Alafu pili nilikuwa bado sijafikia vizuri.
Mm.
Kanieleza ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi.
Mm. Mm.
Ah, ni hivyo eh. Basi akaniambia kwamba mimi nimeshavunja ungo, basi nimeshakuwa mkubwa.
Mm.
Mimi nikakataa, nikamwambia basi naondoka, mimi siwezi.
Mm.
Akaniambia lazima atanifanyaje? Atanibaka.
Okay.
Kwa hiyo ile barabara nikawa kila siku nikaenda shule, niko darasa la 6, lakini bibi yangu ananifanyaje? Ananisindikiza.
Ah, nakusindikiza.
Ehe, kwa hiyo tukifika pale anasalimia vizuri, hakumwekea kinyongo.
Mm.
Bali tukipita pale ananiruhusu nafanyaje?
Mm.
Naenda zangu shule.
Mhm.
Anarudi. Baada ya kurudi siku ya ngapi ile nikawa kama nimefanyaje? Nimesahau, maana nilikuwa nasindikizwa.
Eh.
Siku ya siku akaja yuko na baba wengine hawa wawili.
Wawili. Kaja nyumbani, kaja wapi?
Njiani sasa. Yaani natoka shuleni hivi.
Mm.
Kama hapa tumeacha shule kama hapa hivi na wapi? Na hapo kituo cha polisi hapo.
Eh, eh.
Huyu hapo. Na baba hao wawili.
Wawili.
Akasema naomba unikamatie fulani.
Mm.
Nikamwambia niko na wenzangu.
Mm.
Mmoja kakaa upande mwingine, mwingine upande mwingine.
Mm.
Akamwambia naomba huyu, kuna njia mbili.
Mm.
Kuna kupanda hivi na kushuka hivi.
Mm.
Ukimruhusu akishuka hivi anaenda kwa mamake mdogo. Ukimruhusu akipanda hivi anaenda kwa bibi yake mkubwa.
Eh.
Kwa hiyo wewe kaa huku, wewe kaa huku. Mimi nitakaa upande ule wa kule wa nyumbani kwao.
Mm.
Basi pale wenzangu wakaniambia kwani una shida gani na hawa baba?
Mm.
Nikamwambia mimi sijui. Rafiki yangu sana wa ndani ndo nikamweleza, nikamwambia unajua huyu alishaniambia kwamba hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Ah, sasa ndo anataka kufanyia hivi na hao watu wengine wanafanyaje?
Mm.
Maana alishanitamkia kwamba afanyaje, ananibaka.
Mm. Mm.
Basi huyo nikaondoka.
Mm.
Nikafika pale, tuko na rafiki yangu, yule akapigwa na mawe.
Nani?
Yule rafiki yangu kazungushwa, yani amerushiwa mawe.
Mm.
Sasa unajua mtu akikuokotea mawe unakimbia, unaogopa.
Mm. Hapo mlikuwa wangapi?
Tulikuwa wawili.
Ah, wawili tu.
Wawili, mimi na rafiki yangu.
Mm.
Akaokotewa mawe. Huyo rafiki yangu huyo akakimbia. Na mimi sasa nang'ang'ana nipitie wapi?
Mm.
Kule alipokimbilia na nili rafiki yangu amekimbia. Yule aliyosimama kule amemwacha akapita kwa sababu si ana shida naye.
Mm. Mm. Alirushiwa mawe na nani?
Na hawa baba wawili kwamba akimbie ili aniache mimi peke yangu.
Ah, okay. Peke yako. Mm.
Nikawa nimeita kwa nguvu. Mwalimu alikuwa anakuja upande wa kule.
Mm.
Alivyoona hivi mwalimu yule kule, yeye akajibana mahali akasema, hebu ngoja niangalie kitakachofanyeje, kitakachotokea.
Mm. Okay. Mm.
Basi baada ya pale mimi nimemwona mwalimu, basi nikawa napiga yowe.
Mm.
Piga yowe, piga yowe, piga yowe. Nikaona sasa mbona sipati nini? Sipati msaada.
Mm.
Nikaondoka.
Mwalimu hakusikia?
Hakusikia maana alikuwa mbali kidogo. Ni kama shule ni kama wapi?
Mm.
Ni kama huku chini huku.
Eh.
Na hapa sasa ndo tunafika ili wanikute huku na huku.
Mm. Mm.
Na yule mwingine amesimama kama kule kituo cha polisi.
Ah, ni mbali, ni mbali.
Huoni kwamba kuna ni mbali. Kwa hiyo napiga kelele, napiga kelele, mwalimu hakusikia.
Mm.
Pale alipokuja kunishika yule baba akanishika mikono, mwingine akasogea sasa alivyoona nimeshika mikono huku na huku furukuti.
Mm. Mm. Eh.
Yule mwingine akaja. Alivyokuja akamuita mwenzake, "Hoya!"
Mm.
Wakaja wakafika karibu.
Mm.
Nikamwambia, ulishasema kwamba unanifanyia kitu kibaya.
Mm. Kibaya.
Ndio unataka ukitimize leo? Kanambia yeye. Tena tunaingia watu hao watatu. Ina maana yeye na marafiki zake hawa wawili.
Mhm. Watatu. Mm.
Basi mimi nikamwambia ngwambeni kitu.
Mm.
Basi hebu subiri basi nijiandae.
Mm.
Ile sasa si wameniacha.
Mm.
Walivyoniacha hivi nikamponyoka.
Mm.
Nikakimbia tena nikafika wapi? Yaani ni mbio, madaftari tena nikatupa wapi? Mbali.
Pale. Huyu uliwazidi spidi?
Niliwazidi kwa kweli, kwa sababu unajua mtu mkubwa mkubwa, tuseme kama yule baba pale, yule aliyotupokea pale ni mkubwa.
Eh. Mm. Mm. Eh. Eh.
Alafu unakuta sasa hivi wameshaonja pombe kidogo.
Mm.
Kwa hiyo hana nguvu tena kufanyaje? Ya kukimbia.
Ah, eh.
Mimi nikakimbia.
Mm.
Nikafika nyumbani. Fika pale nyumbani ikabidi sasa ni appreciate kwamba bibi nenda kwa mfaa, maana sasa nakosa amani.
Mm. Mm. Eh.
Basi mimi sijajua kwamba alinifanyaje yule baba.
Mm.
Mara mwisho wa saa nikajipata naumwa.
Mm. Wewe. Mhm.
Kawa naumwa na kitu ambacho sikielewi.
Mm.
Ninaumwa, masomo sasa yakawa na haendi, siendi shuleni, niko tu pale nyumbani.
Mm. Mm.
Basi bibi akasema sasa nifanyeje?
Mm.
Hospitali kwenda hospitali hamna magonjwa.
Mm.
Huku na huku hamna maradhi hayapatikani.
Yeah.
Tufanyeje? Bibi akasema sasa hebu twende mahali fulani.
Mm.
Nikamwambia mimi kwa mganga hapana, mimi siendi. Kwanza nikalia kabisa, maana nikisikia habari ya mganga naogopa kwa sababu ya zile sijui ndo vibuyu vile vitunguri.
Mm. Mm. Unaogopa? Mm. Eh.
Naogopa. Nikamwambia bibi, mimi siwezi kwenda huko.
Mm.
Akaniambia sasa hii hali ya kulala hapa kila siku, je, unaifurahia?
Eh. Mhm.
Nikamwambia nitakaa tu hivyo hivyo.
Mm.
Kama Mungu yupo ataniponya.
Mm.
Hapana, mimi sikubali.
Mhm.
Nikamwambia sawa, kama wewe haukubali, mimi kweli siendi.
Eh. Mm.
Na wala siwezi nikakuona unateseka hapa na mama yako anajua kabisa huko kwangu. Mimi siwezi kukuona unateseka hapa nikafanyeje?
Nikakubali.
Nikakuangalia.
Mm.
Nikamwambia sawa. Basi huyo akaenda akamleta mganga pale, maana siwezi kutembea.
Mm.
Natetemeka, yani natetemeka kabisa mwili hivi.
Mm.
Haya, akaenda akamleta, kumleta kufika pale, kuniangalia hivi akasema,
Mm.
kama ni kitu ulirushwa kitu kikubwa.
Mm. Okay.
Mimi hichi sikiwezi kukifanyeje? Kukuagua.
Mganga huyo?
Mimi siwezi kwa sababu alichokurushia yeye na mimi vile nilivyo ni tofauti.
Mm. Mm. Tofauti.
Lakini niko na rafiki yangu Tanga.
Mm.
Ngoja nimpigie simu nifanyeje? Kama ataweza kukusaidia sawa.
Mm.
Kampigia simu. Alipompigia simu kipindi kile simu sio sana, ni mpaka nanili Nini message uweke kwenye nanili sanduku la posta ndio lisafirishwe lifike humo.
Eh. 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 Okay.
Ikawa imechukua muda nateseka.
Mm.
Hasa yule baba akawa ananionea huruma. Akamwambia bibi, hebu tafuta kuku mwekundu.
Mm. Mm.
Akatafuta kuku mwekundu akaja.
Mm.
Kupasuliwa hivi katikati, sijui alikuwa ananena vitu gani.
Mm.
Kuku kweli moyo ukapasuka.
Moyo wa nani?
Moyo wa kuku.
Waliupasua? Mm.
Yaani ananenewa yale maneno.
Mm.
Yakisha neno maneno fulani kwamba ikiwa ni kweli, ikiwa sijui ni nini, ikiwa sijui ni nini, basi kuku anachinjwa, akishachinjwa anazunguka pale.
Mm. Mm.
Anakuja anaangukia upande wako. Kama ni miguuni anaanguka hapo.
Mgonjwa. Mm.
Anaanguka hapo. Ina maana kwamba ni kweli ufanyaje, ulilogwa.
Okay.
Akachukuliwa, akanyonyolewa vizuri, kupasuliwa hivi maini yakawa yamechanjika.
Mm.
Ina maana kwamba ni kweli. Na aliyekuloga ni wa wapi? Ni wa hapo hapo nyumba, yani ni wa hapo hapo mtaani.
Jirani.
Basi tukakaa pale. Sasa bibi akawa naye anaugua, maana mtoto akiugua ni wewe umeugua.
Mm. Eh.
Basi ni yani anaugua tu. Anasema sasa ni kweli.
Mm. Mm.
Tumfanyeje? Nikapewa dawa za kila namna, hakuna aliyosaidia.
Eh.
Ili yule mganga kule atoke kule aje mpaka wapi? Mpaka nyumbani.
Hapa. Mm.
Kweli baba watu hakuchukua na nili, maana sasa afanyeje? Amepigiwa simu aje. Akavunja ratiba zake kule akaja.
Mm.
Alipofika mahali pale
Mhm.
aliomba aletewe mbuzi.
Huyo wa Tanga huyo. Mm.
Cha kwanza kabisa kufika pale hajaingia hata getini.
Mm.
Akaomba aletewe nani mbuzi mweusi
Mbuzi mweusi. Mzima au nyama iliyokatwakatwa?
mzima, mbuzi mee mzima.
Okay. Mm.
Akaja akafika pale akaletewa. Bahati nzuri bibi alikuwepo na mbuzi, akaleta pale akachinjwa pale pale, yani kwenye fence hivi, akachinjwa pale mlangoni anapoingia, akachinjwa pale.
Mm. Mm. Mhm.
Ile damu akafanyaje?
Mm.
Akaiongelea pale maneno yake anayojua, akatoa na vile vitu vyake alivyokuja navyo, akaongea pale, ndo akapata kuingia.
Eh. Mm. Mhm.
Basi alivyoingia akanikuta mimi niko pale ndani natetemeka, sifai.
Mm. Mhm.
Kuniangalia hivi akasema, huyu alofanya hivi kwa nini alifanya hivi?
Mm.
Ndo bibi akaanza kumpa nini?
Story.
Story. Bwana ilikuwa hivi na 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 hivi.
Mm.
Unamjua huyo mtu? Akasema, ni kweli aliniambia kwamba ni mtu fulani na nikataka nimfuate.
Mm.
Lakini mtoto akanifanyaje? Akanikatalia.
Mm.
Akaniuliza, fulani, ni kweli ulitembea naye?
Mhm.
Nikamwambia mimi sijawahi kwanza kutembea naye ni kutembeaje? Basi kaniambia hujawahi kulala naye? Nikamwambia hapana, sijawahi.
Mm.
Ila alining'ang'anizia na nikamshika na wakanishindwa kwa sababu niliwaponyoka, ndo maana unaniona niko hivi.
Mm.
Siwezi kushika kitu kaka.
Mhm.
Natetemeka mikono, miguu, yani kiuno hakina kazi.
Mm. Kazi.
Mimi pale nilipolala ni hapo, ni wakunyanyuliwa na kukaa na kukaa.
Mm. Mhm.
Yule baba akatikisa kichwa. Akasema ni kweli.
Mm.
Kilichowekwa hapo ni kikubwa.
Mm. Mkubwa.
Shule hamna tena.
Umesimama hapo.
Nimesimama.
Mm.
Darasa la 6 hilo likaisha, maana ilikuwa ni kwenye mwezi wa 6 kama hivi tunaendelea.
Mm. Mm.
Shule ikaisha, darasa la 6 hilo likapita, darasa la 7 ndio hilo.
Mm.
Kwa hiyo nikaishia hapo.
Hapo.
Baada ya kutibiwa tibiwa pale, yule baba akanitibu akanitibu akanitibu. Baada ya siku mbili tatu akakaa sasa, yani ameshahamia na makazi pale.
Mm.
Basi ikabidi afanyeje?
Mm.
Aagize tena kuku mweupe mwenye madoa.
Mm. Mhm. Eh.
Akaja kuku mwenye madoa mpaka pale, kafika mahali pale.
Mm.
Alipofika mahali pale akachinjwa yule kuku, ikachemshwa, ikawekwa madawa fulani hivi, nikapewa nikanywa.
Mm. Ushabonyeza? Mhm.
Nikapewa madawa fulani nikanywa, ikakorogwa na yule kuku, nikapewa na supu nikanywa.
Mm.
Hakuna hata nafuu. Sasa akasema mimi nifanyeje?
Mm.
Akasema hapana, hebu ngoja niende wapi? Niende porini.
Mm.
Kaenda porini. Sijui alitafuta ni dawa gani.
Mm.
Akaleta, alivyoleta, akasema sasa niwaambieni kitu. Hii kuku haitofanyaje? Haitoweza kumwagua huyu mtoto. Kama kuna uwezekano wa kuleta tena mbuzi, mleteni.
Mganga huyo.
Mganga huyo kaleta mbuzi.
Aha. Mm.
Yule aliletwa mweusi, akachinjwa pale, watu wakala nyama.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa hivi anataka mbuzi wa namna gani? Mwekundu.
Mm.
Kaletwa, kachinjwa pale, nikawa natumia sana zile dawa hivyo hivyo, akaniagua pale vizuri. Kidogo mikono ile vibration kwenye mikono ikafanyaje? Ikaisha.
Ikakata. Kutetemeka kule.
Kule kutetemeka.
Mm.
Ikabaki sasa ni kiuno, nikifanya hivi sifai.
Mm.
Nikifanya hivi sifai.
Mm.
Kiuno hakina kazi.
Mhm.
Miguu kidogo hivi vibration imeshaisha.
Mm.
Basi nikakaa.
Naendelea na nafuu nafuu hapo nafuu nafuu nafuu. Mara kidogo nikamwambia sasa bibi, mimi natamani kwenda shule.
Mm.
Akaniambia sasa utarudia darasa la sita? Nikamwambia hapana, darasa la sita hapana.
Mm.
Nitaendelea tu, kama ni darasa la saba utanikubalia niendelee hivyo hivyo, nitajitahidi.
Mm. Tajitahidi. Mm.
Yule baba unakuta akija tu akikuta mtu pale nyumbani, na anakuja mpaka pale nyumbani, unakuta akija akikuta mtu pale anarudi.
Mm. Mm. Baba gani?
Huyo alon loga sasa, alon nitupie hicho kitu.
Eh. Mm.
Basi kumbe wakati anakuja akikuta mtu anashindwa, maana alikuwa na kila wakati anakuja anaongezea nini?
Mm.
Anaongezea kitu pale.
Dawa.
Ehe, sijui ni dawa, sijui ni majini, sijui.
Eh, eh.
Basi tukakaa pale, tumekaa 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 na yule mganga hivyo hivyo mpaka
Mm.
ikafika hatua sasa
Mm.
nimekuwa kidogo na afueni. Maana hata nikipewa hata chakula cha kawaida nafanyaje?
Eh. Mm.
Nakula.
Mhm.
Nikipewa chakula cha kawaida kinashuka vizuri tu.
Mm.
Basi yule mganga alipoona kwamba kuna uafueni, jamani mimi naomba niende kwanza na mimi nikasalimia familia yangu.
Eh.
Nikifika kule nitakuja tena.
Tena.
Bibi akamruhusu akaondoka.
Mm.
Alivyoondoka, ni kitendo cha kuondoka hivi,
Mm.
nilirudi pale pa
Pale pale.
bibi akauliza, sasa nitafanyaje?
Mm.
Ikabidi yule baba tena afanyeje? Atumie tena nanili hizo SMS.
Mm.
Katuma message ikafika kule, alivyofika kule amekaa ni siku 3.
Mm.
Message ndio naye ndio inafanyaje?
Naipata.
Imefika.
Barua kipindi hiko.
Barua yeye.
Mm.
Ikabidi tena afungashe kule aende kuchukua mzigo mwingine.
Eh.
Aongeze kama ni nguvu kama ni nini, iongezewe kule tena aje upya, yani kirasmi sasa vizuri.
Mm. Mhm. Mm.
Basi akaja.
Mhm.
Alivyokuja kweli alinitibu nikafanyaje?
Mm.
Nikapona. Lakini kweli isingekuwa ni yule baba,
Mm.
hakika sijui ningekuwa wapi.
Mm.
Maana hali ilivyokuwa naisikia na vile nilivyokuwa ni tofauti na hii vile alivyonikuta.
Mm. Okay.
Basi nikawa nimefanyaje?
Mm.
Nimepona mpaka nimepona kabisa, naweza kutoka nje mwenyewe bila kushikiliwa huku na huku.
Eh.
Nikatoka, nachukua mswaki na swaki mwenyewe.
Mm. Mm.
Nakaa, naweza nikakaa hivi, lakini hawaniachi nikae mwenyewe.
Eh.
Nikikaa, yani nikikaa kama hivi, kama babu hayuko hapo, bibi yuko hapo.
Eh.
Kama yani yuko karibu, kwa sababu muda wote naweza nikaishiwa nguvu nikadondoka.
Wako mmoja yupo karibu. Mm. Mm.
Basi ikawa hivyo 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 mpaka nikatengamaa sasa vizuri.
Mm. Mhm.
Nikatoka. Kutoka pale nikamwambia bibi, sasa mimi huku kwenu sikaa, kama masomo yameshindikana basi mimi huku kwenu sikai.
Sky. Mm. Mm.
Nikatoka hapo nikaenda tena. Kutoka hapo nimetoka yenyewe usiku ili yule baba asinifanyeje, asinione tena.
Eh. Eh. Ah, okay.
Nikatoka hapo usiku nikaenda kwa mamangu mdogo Dar es Salaam.
Mm.
Nikakaa pale kidogo, nikasikia bado kuna kazi za ndani.
Mm. Mm. Eh.
Nikamwambia mama mdogo, mimi siwezi kukaa hapa kwako, kama kuna kazi ngoja nikafanye.
Ndani. Mm. Eh.
Nikaondoka, nikaenda kufanya kazi.
Mm.
Nikafika mahali pale nikafanya kazi, kulikuwa wasichana wawili.
Huko koda. Mm.
Wasichana wawili. Tumefika pale, yule dada naye kazi ikawa hiyo hiyo. Maana si alikuwa, unajua mtu mkiwa wawili, kama kulikuwa na upendeleo mahali fulani, labda unakuta mwenzako anaona kwamba ukisha kufika pale kutakuwa kuna nini?
Mm. Mm. Mm.
Kutakuwa kuna utofauti fulani.
Yeah.
Yule dada alivyoniona nimekuja pale, alafu ni kabila moja, akaona kama vile tunamtenga.
Mm. Sometimes. Mm.
Akaamua naye kwenda kwa mganga hivyo hivyo.
Huyo ni ah, okay, sawa.
Huyo ni mfanyakazi mwenzangu. Ni mahali pengine sasa hapo nilipoenda kufanya kazi baada ya kupona huku kwingine, nikaenda huko kwa mamangu mdogo, nikasikia kuna mtu anatafuta msichana wa kazi wa ndani.
Eh. Mm. Mm. Yeah.
Nikaenda kwa huyu dada.
Mhm.
Kufika pale ni kabila langu.
Mm.
Tukafanya kazi na lakini nimemkuta pale, nimekuja ili yule mwingine afanyeje? Aondoke.
Yeah.
Kwa hiyo nilipofika pale, yule dada akaona kwamba hapa naondoka.
Mm. Mm.
Nitafanyaje?
Mhm.
Ngoja nimfanyie kitu.
Mm.
Ili afanyeje? Ili aweze kufanyeje? Kuondoka yeye, mimi niendelee kukaa.
Kuondoka yeye.
Mimi nikamwambia basi hamna shida.
Mm. Mm.
Ugomvi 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 ugomvi. Mwisho wa siku akaomba ruhusa kwamba anaenda kwa dada yake kusalimia.
Mm.
Akaondoka.
Mm.
Sijui alienda wapi.
Mm.
Alirudi. Huko ndani sio kupigana.
Yeah.
Tunapigana yani wote.
Yeah.
Mimi, yule mama, yule baba. Mimi, yule mama, yule baba.
Mama anapigana na nani?
Mama akinipiga, yani mama anakuja kunipiga mimi.
Mm. Mm.
Baba akishaona vile si anahurumia kwamba huyu bado ni mdogo, wewe unavomshushia mangumi yote kwa nini?
Yeah. Mm.
Baba naye amshika mama. Akishamshika mama, mama naye anageuka na baba.
Mm.
Ina maana sasa hapo hamna kumtetea mwenzake.
Mwenzake.
Basi ikafika hatua sasa alivyorudi nyumbani jioni, yule mdada akasema nimekukomesha na nitazidi kukukome.
Mm. Mm.
Kwa maisha.
Komesha. Mara kidogo nikaona mbona kama akili zangu kama haziendi vizuri. Nikikaa hivi mara naona yani nafsi inanituma kwamba niamke niondoke mbali na ile nyumba.
Mm. Nyumba.
Nikiamka nikipita barabarani naona kama kila kitu ni cha kwangu.
Mm.
Iwe ni makopo, iwe ni nini.
Mm.
Yaani kila kitu nakiona ni sawa ya kwangu.
Cha kwako. Mm.
Naokota makopo hivi. Hichi hapa kinanifaa, naokota hata kama ni maua na chuma.
Mm.
Naenda ni sasa nimekuwa kama nini?
Mm.
Yaani kama vile nachanganyikiwa.
Yeah.
Nimetoka pale. Sasa kidogo mamangu mdogo alivyoona vile akasema, jamani, hebu naomba mniletee huyo mtoto haraka.
Mtoto.
Maana tatizo lilompata mpaka ikafika hatua hii.
Mm.
Hakika kama isingekuwa ni mahali fulani, asingeweza kufanyaje kuwa mahali alipo.
Mhm.
Naomba mniletee, sitaki kero.
Mm.
Yule mama akasema hapana. Mimi nimempenda huyu dada, nikae naye, lakini huyu mwingine aondoke.
Mm. Mhm.
Sasa hapo si ameshamwambia vizuri kwamba mimi natakiwa nibaki pale, yeye aondoke.
Eh. Yeah.
Yule dada akaenda akaongezea vizuri. Nikitumwa dukani nitaenda nitakaa masaa 10.
Mm.
Ukiniuliza hivi nimetoka saa 4 sasa hivi, nitarudi saa 10.
Mm.
Yule mama ni kunitafuta. Maana nimekuwa kama nimekanyaga mdudu.
Mhm. Yeah.
Huyo naenda atakuja kuniokotea kule, maana alikuwa anafahamika huyo mama.
Mm.
Huyu si mfanyakazi wa fulani. Mbona yuko hivi?
Mm.
Na alitoka nyumbani vizuri. Nashikwa mkono huku na huku, wananipeleka nyumbani.
Mm.
Fika pale sasa mpaka yule mama akachoka.
Mm.
Alivyochoka yule dada akawa ameondoka. Ameondoka sasa nikabaki niko mwenyewe.
Yule alikuwa anakoroga?
Ehe.
Mm.
Alivyofanya vitu vyake akaondoka.
Mm.
Kafika mahali pale.
Mhm.
Yule mama akasema, sasa itakuwaje?
Mhm.
Mbona kama imekuwa kama jaribu.
Yeah.
Ingia kwenye maombi, maana alikuwa ni mlokole.
Eh.
Ingia kwenye maombi, anaomba. Mbona kila akiomba mimi ndo nazidi kuchanganyikiwa. Ina maana yule dada kule bado anaendelea kufanyaje?
Mm.
Kuchochea kwamba mimi niwe kama kichaa.
Mm.
Yaani ananifanya kama kichaa.
Mm.
Basi pelekwa kwenye maombi ya kila namna pelekwa kila mahali haku.
Hamna. Hakuna.
Basi mama mdogo akasema niletwe, nikarudishwa kule maeneo ya Ubungo.
Mm.
Karudishwa kule, nikakaa kule, nikakaa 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 nikakaa.
Mm.
Bibi akamwambia kama amepata tena hilo tatizo, hebu arudi nyumbani.
Nyumbani. Mhm.
Akasema sasa hapa kazi imeshakuwa ngumu.
Mm.
Nifanyeje? Mama mdogo anasema sishikiki sasa hivi.
Yeah.
Yaani mimi nikikaa huko ndani mpaka nafungwa nini? Kwa huku nyuma, mikono kwa huku nyuma.
Yeah. Yeah.
Maana kila ninachokiona ni glasi nitatupa kule.
Mm.
Ni sijui ni sufuria nitachukua nitatupa kule.
Mm.
Ni majiko sijui majiko ya mkaa nitachukua nitatupa kule. Yaani hakuna chema changu.
Mm.
Basi mama mdogo akasema sasa hii hali itakuwaje?
Mhm.
Nikawa nafungwa kamba, nafungiwa ndani.
Ndani.
Bibi akaelezwa, akasema hebu mtafuteni mtu fulani, mkisha mtafuta huyo mtu fulani atawapa dawa.
Mm. Mhm.
Akiwapa dawa anaweza akafanyaje? Hiyo hali ikamwachia na akajua kwamba ni kitu gani ambacho kimefanyaje?
Ndio. Mm.
Kimempata.
Mhm.
Tafuta yule baba, kumbe alishafariki. Nitaguliwa na nani?
Yule mganga yule.
Yule mganga sasa.
Mm.
Alishafariki saa nyingi, siku nyingi.
Mm.
Basi ikabidi sasa aendelee sasa na kuzunguka, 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 kazunguka, kazunguka mama wenyewe.
Mm.
Niko ndani, mimi ni wakushikwa kwanza hivi mikono na miguu imefungwa ndo nipewe chakula.
Mm.
Sasa nikamuuliza, sasa nitaishi maisha gani haya?
Mhm.
Akaniambia utaishi maisha mazuri. Hamna shida, wewe kula chakula. Sasa hiyo nimeshikiliwa ndo napewa chakula.
Mm. Mhm.
Basi mimi katika hali hiyo sasa mamangu mdogo akachoka. Alivyochoka, mamangu yuko wapi? Ikabidi mama atumiwe message, hizi barua itume uwekwe kwenye nanili sanduku la posta ifike huko alipo.
Mm. Mm. Mhm.
Ilivyofika ni kama miezi miwili imefanyaje, imeisha. Kwa hiyo imechelewa kufika.
Ilichelewa kufika.
Na sasa unajua mtu kama hauna kwamba mtatumiwa message na nini barua huko kwenye posta, kwani unaenda?
Huwezi kwenda.
Huwezi kwenda. Sasa ikatokea kama Mungu tu akasema hebu ngoja niingie na mimi niangalie hapa, labda kuna leo nikufanyaje, leo nikumbuka.
Mm.
Kufika hivi anakutana mbona huyu ni Jeni?
Mm.
Mbona hii barua imeandikwa mtu fulani? Akaichukua, kufungua, mzazi wa Jeni.
Mm.
Hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na mbona imekuwa hivi? Ikabidi afike nyumbani
Mhm.
andae safari sasa ya kuja kunifuata wapi?
Yeah. Mm.
Dar es Salaam.
Mhm.
Yeye yuko Ugweno, sio unapafahamu?
Ugweno ni wapi?
Wilaya ya Mwanga.
Ah, okay, sawa.
Huko juu huko.
Mm.
Ikabidi aanze safari.
Mm.
Maana hakuna simu kwamba utauliza jamani, kwani ilikuwaje?
Ndio.
Ndo akaja, kafika Dar es Salaam kweli akanikuta pale. Mimi niko hoi.
Mm.
Maana ni mimi nimekufungwa kwanza. Pale pale ndo hapo kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo nikipewa chakula, nikiogeshwa nifungwe kwanza, nikifanya hivi nifungwe kwanza.
Mm.
Kwa hiyo kitu ikawa imemsumbua mamangu, naelekea wapi?
Yeah.
Mamangu mdogo nielekee wapi? Kwa hiyo ameshakwama.
Mhm.
Basi ikafika hatua sasa wamechoka, mama haelewi afanyeje, lakini akakumbuka kwamba
Mm.
kule nilikotoka
Mhm. Yeah.
kuna mtu, niliambiwa kuna mtu anaweza kufanya nini?
Mm.
Kufanya hii kazi.
Ugweno au wapi?
Ugweno sasa.
Aha.
Akasema sawa, tufanyeje?
Mm.
Wakakaa kama siku tatu wanajadiliana, tutatoa wapi hela?
Mm. Mhm.
Akasema sasa tutatoa wapi hela? Babangu mdogo alikuwa ni kiongozi wa reli kipindi hicho.
Mm.
Akasema hamna shida, kama ni hela mimi nitatoa na gharama zote mimi nitagharamia.
Mm. Toto. Yeah.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi nawasikiliza, naambia kama ni kwa yule babu mimi siendi.
Ndio.
Siendi kwa sababu unajua kabisa mimi ni kwanza kabisa nilikuwa naogopa ile matunguri.
Yeah.
Akiashika hivi akifanya hivi naogopa.
Mm. Yeah.
Nikamwambia kama ni kwa yule babu mimi siendi. Akasema hapana, tunaenda kwa bibi.
Yeah.
Nikamwambia kama ni kwa bibi yangu twendeni, lakini kama ni kwa yule babu mimi siendi.
Siendi.
Hivyo hivyo. Tukaja na treni, kipindi hicho treni zipo.
Mhm.
Tukaja na treni huyo tukashuka Kisangara.
Mm.
Tuliposhuka Kisangara hapa Mwanga sasa, Kisangara Mwanga hapa.
Mm.
Tukafika pale magari yapo, tukachukuliwa gari.
Mhm.
Hakuna toyo kipindi hicho, ni magari hivi vi pick up.
Mm. Yeah.
Nikawekwa kwenye pick up, kaenda. Kufika kule sasa.
Mm.
Nikaambiwa kwanza hebu mfungeni pale kwanza. Ndo tu nifungwe sehemu.
Ufungwe sehemu. Mhm.
Maana sasa nilivyofika pale mimi nilijua tunaenda kwa bibi.
Yeah.
Nimefika pale ni kwa yule babu. Huyo babu ni kwamba ana ndevu.
Mm.
Ni wale wazee wa zamani walikuwa hawajuagi kunyoa nini? Ndevu ziko hapa.
Nyingi.
Nyingi ziko hapa.
Zilikuwa safi au za ovyo ovyo tu zimetibuka hazichani?
Ni zile zina nanili moshi, ni moshi
Moshi.
moshi wa nani wa nyumba, unajua hawazioshagi.
Eh.
Alafu zina mvi.
Ah, eh. Eh.
Sasa ni nyeupe alafu zimekuwa kama za rangi ya maziwa.
Eh.
Nilivyomuona yule baba nikamwambia hapana, naomba turudi, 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 turudi.
Mhm.
Akaniambia hivi, msichana.
Mm. Babu huyo.
Ameongea kwa sauti ngumu ya kizee.
Mm. Mm.
Akaniambia, msichana, utafungwa pale kwenye ule mti.
Mm. Mm.
Na hicho kilichokufunga
Mm.
kitakuachia leo. Sasa ukiangalia zile ndevu,
Mm.
ikabidi ninyamaze kwanza.
Mhm.
Lakini nimefungwa kwenye mti. Nimekalishwa hapo nikafungwa miguu, fungwa na nanili mikono huku nyuma.
Mm. Mm.
Kwamba nisi nikafurukuta, maana nikifurukuta ni ugomvi ambao haufai.
Eh.
Basi babu akaingia ndani, akanguruma kama simba.
Mzee.
Mzee huyo.
Mm.
Nina ndoto. Ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia. Juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.